Tumechoka, lakini ninyi mmeondoka, mmefika, mmefikia huduma, mmerudi, mmefika kama hivi, mko na nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi yangu tu kwamba mwisho wa huduma hii mlioifanya ni mwanzo wa huduma nyingine. Mwisho wa kazi hii ambayo mmeifanya, safari hii mmeenda Dodoma, ni mwanzo wa safari nyingine ya kiutumishi, ya kupanda milima na mabonde katika utumishi. Mbarikiwe sana.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuheshimiwa, unastahili wewe Baba, unastahili kuheshimiwa, unastahili, unastahili leo,
unastahili kuheshimiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuheshimiwa, unastahili wewe.
Unastahili kupewa sifa, unastahili Mungu wetu leo, unastahili kupewa sifa, unastahili, unastahili Baba,
Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Hebu pamoja mshukuru Mungu. Mungu wetu, nina kila sababu ya kusema asante kwa wema wako na ukuu wako, Mungu wa uzima na wokovu, Mungu mwenye kuamrisha nchi na mazingira yafuate neno lako, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka dhidi ya magonjwa, dhidi ya vyote, dhidi ya ardhi, dhidi ya hali ya hewa, dhidi ya watu. Wewe Mungu ambaye mamlaka yako umeamrisha chini ya nguvu zako. Ndiposa ninasema asante kwa linda vijana hawa kwenda pale Dodoma
Kwa ajili ya utukufu wako Yesu Kristo, tumekuona wewe mfalme mwema.
mkono wako mkono wako hautawaacha.
Hakika ni mwaminifu mfalme mwema, tunalibarikia jina lako, tunaliabudu jina lako Yesu Kristo.
Umefanya Bwana
Asante kwa sababu ya kutukumbukia wewe peke yako Bwana. Asante Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu mchana leo, tukuabudu kwa jina lako mfalme mwema, na kutumikia wewe. Asante mfalme mwema, tunakutukuza Mungu wetu mtakatifu. Asante mfalme mwema.
Katika kazi, wanaotaka kazi ukawape, wanaotaka maisha ukawape. Kila jambo ambalo liko linasubirishwa likafunguliwe na kujibiwa. Kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unasema mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Ninaomba ukawakumbuke watoto wako, kumbuka agano lako, ukawaheshimu watoto wako hawa, uwatimizie haja zao, kaonekane, kawape kibali katikati ya familia wanazoziendea. Ninajua adui huachilia visasi kwa wale wanaokutumikia. Wengine shetani ameandaa migogoro na namna zote. Ninampinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hana nafasi kulipiza kisasi chochote. Ninampinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malaika wa vita wakaende mbele yao, wakawapiganie na kuwasimamia kwa uwezo wa nguvu zako katika jina la Yesu. Asante Mungu uliye Bwana wokovu wa maisha yetu, kwa jina la Yesu, amen.